Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Labda nianze kwa kusema kwamba kama unajijua nawe pia ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnamsema sana ujamaa kwamba amepanga sijui hana nyumba na maneno mengine mengi, basi it's better mkawahi kumwomba radhi kabla hajaonyesha nyumba zake nyingine, maghorofa ambayo yako nchi za watu na nyingine nyingi ambazo pengine tukiziona tunaweza tukazimia. Mwamba kaanza kuonyesha nyumba zake moja baada ya nyingine. Siku ya leo ni kama kachafukwa hivi. Unajua kulikuwa kuna baadhi ya story ambazo zilikuwa zinatembea sana mitandaoni zikimhusisha yeye kupanga. Aziona amepanga nyumba kule maeneo ya Mbezi Beach, ndio nyumba ambayo anakaa maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nyumba fulani kali kweli kweli, ni ghorofa refu na nadhani analipa fedha nyingi sana pale. So watu wengi wakawa wanamshambulia kwamba anakaa nyumba za kupanga, wakiwemo wasanii wenzake kama H Baba na watu wengine kadha wa kadha ambao wanamchukia, walikuwa wanamshambulia kweli kweli, lakini kila mtu unajua ana malengo yake. So Mwamba amedai kwamba yeye kapanga kule kwa malengo, huenda ana dream house yake ambayo anaitamani sana, huenda ikikamilika basi aende akahamie, na huenda tayari amekwisha anza kuijenga. Sasa amekasirika na kuanza kutuonyesha nyumba zake moja baada ya nyingine. Leo hii alitembelea nyumba yake ya kule nchini Afrika Kusini, as you know, ana nyumba kule, nyumba kali kweli kweli, na kuandika ujumbe ufuatao: ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo. Narudia tena, ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo, na pindi nilimalizapo hilo lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele kilele. Itakuwa kumbukumbu ya milele kilele. Nishawahi kumsikia Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview zake alishawahi kusema kwamba dream house yake ni nyumba ambayo itakuwa ina kila kitu, yani ukitaka swimming pool iwe humo, japo nyumba nyingi sasa hivi zina swimming pool, lakini pia ukitaka sijui uwanja wa basketball uwemo humo, ukitaka uwanja sijui wa football uwemo humo, ukitaka sijui wanyama uwemo humo, ukitaka miti sijui ya mipera, miembe na nini iwemo humo. So dream house yake ni nyumba fulani kubwa sana, more than watu wengine tunavyofikiri. Sasa watu wengi baada ya kumuona kapanga, naona wanamshambulia sana mitandaoni. Hakuishia kuionyesha tu hiyo nyumba ya huko nchini Afrika Kusini, lakini ametuonyesha nyumba ambayo hajawahi kutuonyesha hata siku moja. Ametuonyesha nyumba ambayo anaimiliki maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Naomba na mimi nikuonyeshe kama yeye alivyotuonyesha. Aliandika ujumbe ufuatao baada ya kuiposti hiyo nyumba yake. Kama unavyoiona ni nyumba fulani hivi, ghorofa ni ndefu kama unavyoona ni ghorofa hilo. Alafu inaonekana liko mtaa wa watu ambao hawaombani chumvi, na nyumba hiyo ameipangisha. Akaandika ujumbe ufuatao baada ya kuiposti nyumba yake hiyo: that is one of my houses in Sinza. Sio kwamba ndio nyumba yake pekee, anasema kwamba that is one of my houses in Sinza and I never shared. Nimemkabidhi Mama Dangote tu anajiliaga zake kodi kwenye hiyo nyumba ambayo anaimiliki maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Maneno yamekuwa mengi na nadhani sometimes huwa yanamkera. Ukijaribu kuangalia mtu ana mipango yake pengine, alafu watu wanamshambulia kweli kweli mitandaoni. So leo ikachafukwa na kuanza kuonyesha nyumba yake moja baada ya nyingine. Ametuonyesha hii ya Sinza, hii ni exclusive, hajawahi kutuonyesha hata siku moja. Alafu akapost picha nyingine akasema kwamba enjoy the view. Hebu tazameni jamani, alafu muenjoy view yake. Ni ghorofa hili kama unavyoona, sema sio ghorofa refu sana, lakini ni ghorofa kama unavyoona, na ni nyumba ya viwango. Lakini Mwamba hajawahi kushare au hajawahi kuiposti hata siku moja kwenye Instagram page yake, YouTube page yake au Facebook page yake, hajawahi kabisa kuipost. Kwa mara ya kwanza leo hii ameamua kuionyesha, pengine kutokana na maneno ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakimshambulia mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. So sometimes as you know, ni binadamu pia na yeye anakasirika, na kukasirika kwake kumemfanya aonyeshe vitu ambavyo pengine hakupanga kabisa kutuonyesha. Taarifa zinadai kwamba Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam, na nyingine anazimiliki mkoani, nyingine nchi za watu kama hii ambayo anaimiliki huko nchini Afrika ya Kusini. So Mwamba jamani anajitosheleza. Mwamba yuko vizuri.
anamiliki nyumba nyingi na ameanza kutuonyesha moja baada ya nyingine. Tusubiria achafukwe tena aposti nyumba yake nyingine. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na huu mjengo ambao Diamond Platnumz ametuonyesha? Utaniachia maoni yako. Ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu baada ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kuionyesha nyumba yake hiyo inayopatikana maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Naomba tuanze na huyu anaitwa Lizzy Masi, alikuja na kuweka emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Mtenda JR, aliweka emoji za kunyoosha mikono juu. Anaitwa Alex nani anasema kwamba kumbe. Anaitwa Gaspar anasema kwamba King. Anaitwa Thabiti Kavula akaweka emoji za moto. Anaitwa Ochu Majani akasema Middle Simba na kukubali sana kuliko hata. Sawa, asante sana Ochu Majani. Anaitwa Joseph Kabela anasema kwamba niliwaambia mimi Mondi yupo kati ya matajiri 10 Tanzania, wakawa wanabisha, sasa mmeamini, cheki mjengo huo. Anaitwa M1 anasema kwamba si wametaka ambiwa, haya waendelee sema sasa utasikia sio yake. Anaitwa Vovo nani anasema kwamba usifanye kitu kwa sababu ya kuwaridhisha wanadamu. Jamani, ningeshangaa akose nyumba jamani, sisi tunafanya mambo kimya kimya tu. Safi sana. So hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki. Hiyo ni post ambayo nimepost kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Middle Simba, za kwenda kule ukanifollow. Pia wewe unapata taarifa sehemu mbili, kule na huku, kule na huku, Facebook na huku, Facebook, Instagram, Twitter, whatever. Follow, natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. So Diamond Platnumz kaonyesha kwa mara ya kwanza nyumba yake hiyo inapatikana maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mjengo fulani hivi wa maana kweli kweli. Wale ambao mlikuwa mnasema kwamba Diamond Platnumz ana nyumba hapa mjini, sasa sijui mtaweka wapi sura zenu. Mjengo ndo huo, na mtu aweze akaonyesha nyumba ambayo sio yake. Nadhani mnafahamu vizuri sheria, sio? Ndio maana ile ambayo amepanga kila mtu anajua kwamba ile kapanga na hizi nyingine anazimiliki. Kwa taarifa ambayo tulishawahi kujuzwa na Mkubwa Fella, Diamond ana nyumba nyingi sana hapa mjini. Anasema yeye kuna nyumba ambayo anaijenga ndo nyumba ya ndoto zake, na tunaisubiria ikamilike tuone itakuwaje. Lakini hiyo nyumba tunaambiwa kwamba itakuwa na kila kitu mo ndani. Utake uwanja wa kucheza mpira utaupata, sisi wacheza mpira. Uwanja wa kupiga umbea utaupata, sisi wataalamu wa mambo. Uwanja wa kucheza basketball utaupata kwa wale wacheza basketball. Uwanja wa kufanyia sijui kitu gani utaupata. So mo ndani kutakuwa kuna kila kitu ambacho unakifahamu. Kutakuwa kuna baa humo ukute, kutakuwa kuna nyumba ya ibada, kutakuwa kuna nini. Ni nyumba ambayo anadai kwamba ndo nyumba ya ndoto zake, dream house yake. Sasa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Home sweet home, darling.
Stay there working, focus on that.
Eh. Oh my God. Really?
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
My juu.